Kaunti ya Nairobi.
Udhalilishaji wa aina gani huo, mtazamaji? Tukiachana na hayo, watu 20 wanaoshukiwa kuwa wanamgambo wa kundi la kigaidi la Al Shabaab wameuawa katika eneo la Ogorwen, kaunti ya Mandera, huku baada ya kuvamiwa kikosi cha polisi kilichokuwa kinalinda doria. Hayo yakijiri, waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki amezuru kaunti ya Turkana na kutoa onyo kali kwa majangili ambao wanaowahangaisha abiria katika barabara kuu ya kutoka Lodwar kuelekea Kitale kuwa chuma chao kimotoni na kutaka maafisa wa usalama kuwakabili vilivyo. Mwanahabari Willy Lusige na taarifa zaidi.
Siku moja baada ya waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kuzuru mpaka wa Kenya na Somalia katika kaunti ya Mandera na kufutilia mbali mpango wa kufungua mpaka huo kutokana na kuongezeka kwa uvamizi wa kundi la kigaidi la Al Shabaab nchini katika siku za hivi majuzi. Siku ya Jumatano, wanamgambo 20 wa kundi hilo wakiuawa baada ya kuripotiwa kuvamia msafara wa polisi uliokuwa unapiga doria katika kaunti ya Mandera. Mashambulizi makali yalizuka baina ya wanamgambo hao na polisi katika eneo la Ogorwen, kaunti ya Mandera, na milio ya bunduki ilipotulia, wanamgambo 20 walikuwa wameuawa na maafisa 8 wa polisi kujeruhiwa, huku polisi wakitoa vifaa vya kijeshi walivyokuwa navyo wanamgambo hao. Hayo yakijiri, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki alizuru kaunti ya Turkana siku ya Alhamisi katika hafla ya uzinduzi rasmi wa kaunti ndogo ya Lokichogio. Kindiki akitumia fursa hiyo kutoa onyo kali dhidi ya majangili wanaowahangaisha abiria kwenye barabara kuu ya Lodwar kwenda Kitale na kusisitiza kuwa chuma chao kimotoni na kuwataka maafisa wa usalama kuwakabili vilivyo majangili hao bila huruma.
Wale wakora ambao wanaangamiza watu pale wanajificha katika Turkana South Game Reserve, ndio wafanye ile uhalifu ambao wanafanyia wananchi katikati ya Kainuk na Kakomu,
Kindiki akitangaza rasmi msako kwenye msitu wa KWS ulioko katika eneo la Turkana Kusini ambao umekuwa maficho ya majangili.
Our Turkana Game Reserve, ndovu wetu wote wameuliwa, swara wetu wote wameuliwa, wanyama wengi ambao walikuwa Mamahelu wote wameuliwa na watu hawana haja kuona Turkana wakiwa na resource kama game reserve. Kwa hivyo watu hawa watolewe kwa uwanja huo.
na tutafurusha everybody who is inside that Turkana South Game Reserve. Kila mtu atatoka pale, mwenye atabaki pale ni wanyama wa porini.
Kindiki akiwaonya magaidi na wezi wa mifugo ambao wameendelea kuwavizia na kuwaua walinda usalama hususan katika eneo la kaskazini mashariki mwa taifa na bonde la Ufa.
Imagine askari wanapiga hapa leo, wanakimbia, wanazunguka, wanakuja wanapiga magari. Sasa ni mchezo wa paka na panya.
Willy Lusige, KTN News, Nairobi.
Mrengo wa upinzani.